Usiopingika kuwa wadau wote na jamii kwa ujumla mkiwa na uelewa pamoja kuhusu shughuli za ufuatiliaji na tathmini, tutakuwa na matokeo makubwa na ya haraka. Na kwa msingi huo, iko haja ya kuweka mikakati mahususi ya kuhakikisha kuwa jamii na watendaji wanajengewa uwezo kuhusu masuala ya ufuatiliaji na tathmini ili kuwezesha kila sekta kufanya tathmini ya kina. Serikali yetu imeendelea kufanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba inaimarisha mifumo ya ufuatiliaji na tathmini kwa lengo la kufanikisha kufikia malengo mbalimbali tuliyojipangia ndani ya taifa. Na kwa upande mwingine, jitihada za ufuatiliaji zinaenda sambamba na kutekeleza kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kuimarisha upimaji wa utendaji kazi wa taasisi zetu za umma. Tumeongeza uwajibikaji wa mtu mmoja mmoja mahali pa kazi. Tumeongeza uwazi, kasi katika kutenda mambo mbalimbali, kasi ya utoaji huduma na ustawi wa wananchi kwa ujumla wake. Binafsi nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mwaka huu ya inayosema kuimarisha uwezo wa ufuatiliaji na tathmini kwa jamii ili kuwezesha utendaji bora na maendeleo endelevu. Naiona kauli mbiu hii kuwa ni madhubuti kwa kuwa inalenga kuongeza viwango na ubora wa shughuli za ufuatiliaji na tathmini hapa nchini. Nitoe rai sasa kwa Chama cha Wataalamu wa Tathmini Afrika AfrEA kuendelea kulea TANEA na ZAMEA, ziwape uwezo zaidi wa kutekeleza majukumu yao, ziwahakikishie namna bora ya kufikia, ziwaongoze katika mabadiliko ya kiteknolojia katika kutunza takwimu, lakini pia katika ufuatiliaji. TANEA na ZAMEA, na nyie endeleeni kujiimarisha na kuongeza kasi ya kuwaunganisha wadau wote muhimu kwa lengo la kubadilishana mawazo na uzoefu au kujadili mbinu mpya na bora zinazoweza kuwafikisha kufanikiwa katika kufanya tathmini na ufuatiliaji wenu.